Na mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, karibu tena. Fujo imeweza kushuhudiwa pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo baada ya mzozo kuibuka kati ya wabunge wa Kenya Kwanza na wabunge wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji wangu, kabla sijakuletea hizi habari kwa kiundani, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, fujo imeshuhudiwa pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo ambapo wabunge walikuwa wanaendelea kudiscuss ile affordable housing bill yake William Samoei Ruto ambayo inapendekeza Wakenya wakatwe 1.5% tax ili kuchangia kwenye ule mradi wa affordable housing wake William Samoei Ruto. Lakini wabunge wa Azimio la Umoja wanapinga sana hii affordable housing yake William Samoei Ruto, na baada ya kuona ya kwamba ni kama hawasikizwi pale bungeni siku ya leo, waliweza kutembea nje ya bunge. Na mtazamaji wangu, nataka nikuwekee tu vile ambavyo waliweza kuzungumza siku ya leo wale wabunge ambao walitembea nje ya bunge wakiongozwa na Babu Owino, Otiende Amollo pamoja na Junet Mohamed. Hebu sikize vile ambavyo walizungumza siku ya leo.
You realize that this is only the third bill, the third day since the bill was introduced. It was introduced last week on Thursday, which is the last day of sitting. Yesterday was Tuesday, and today is Wednesday. The idea of having a bill that is as important as it is, fast-tracked within 3 days, is a matter of national concern. And for those of you who will watch, you will see that all of us members here who were present yesterday during the second reading were denied the opportunity. I was the only one allowed by the speaker to speak.